Jirongo kimenipata kwa mshangao mkubwa sana, na rambirambi zangu kwanza natuma kwenye familia kwanza. Poleni sana kwa kumpoteza shujaa wenu, kumpoteza ambaye ni breadwinner wenu kama kiongozi wa familia. Poleni sana. Na baada ya hayo, pengine mimi nitaongea tu kwa maoni yangu, kwa sababu hiki kifo ni cha kusikitisha sana. Tunapoangalia kwamba Jirongo alikuwa sehemu ya Karen, jinsi ambavyo tunavyopata habari, na kama alikuwa sehemu ya Karen masaa ya saa 5 na alafu baadaye kutoka Karen mpaka Gigiri, nafikiri ni sehemu ndogo sana ya muda mfupi sana kufika kwake, lakini inasikitisha kwamba sasa badala ya kutoka Karen kwenda Gigiri amepatikana akiwa Naivasha akirudi Nairobi masaa ya saa 9. Na kinachoshangaza kwamba ni kwamba magari yote ya kwenda Western huwa yanatoka latest, nafikiri yanatokanga town hapa hivi labda kitu saa 5 ya usiku. Na saa 5 ya usiku Naivasha ni mahali karibu sana. Sidhani kama gari inaweza kuchukua muda wa masaa 4 kutoka Nairobi hadi Naivasha, hati kwamba saa 9 ya usiku inapatikana Naivasha. Kwa hivyo ni mambo ambayo naona kwamba ni mambo yametungwa. Na unajua kwamba hakika katika siasa za Kenya, tangia kitambo siasa za Kenya nafikiri si za kuaminika. Na unapojua mahabari ya wanasiasa, na mimi nazungumza tu kama mtumishi wa Mungu, unapojua habari ya wanasiasa, wanasiasa wana mchezo ambao si mchezo mzuri. Unapoingia kwenye siasa, tarajia chochote kinaweza fanyika kwako, kwa sababu unapoingia pale hauingii pale kuhubiri. Na unapoangalia kama siasa za Kenya, nafikiri wanasiasa wote labda 1.0 ambaye si corrupt. Nafikiri 99% ya wanasiasa Kenya ni watu corrupt, na wengi wao wanatawala pale kupitia kwa nguvu za giza. Unapoelewa mtu anatafuta anapotawala katika nguvu za giza, ina maana kwamba yule mtu yuko tayari hata kumwaga damu ya mwenzake, mradi tu kwamba yeye azidi kuinuka na kuinuka kule juu. Na siasa hizi tunapo kwanza tumefika mahali ambapo ni hatari sana, tunaelekea mahali ambapo ni hatari sana, ambapo sasa uchaguzi ujao wa 2027 kitambo ufikie, damu itakuwa imemwagika sana. Wanasiasa wengi pia maisha yao yako hatarini, na kuna wanasiasa wachache tu ambao nitawaambia kwamba wajilinde mahali walipo, maana hata maisha yao pia yako hatarini. Si kusema kwamba mimi nawapangia, lakini mimi nazungumza kama mchungaji na vile ninavyoona katika macho yangu ya roho. Kuna mwanasiasa kama Babu Owino. Babu Owino yafaa kwamba aombewe sana, kwamba pia maisha yake hayako salama, yako hatarini, kwa sababu ni mwanasiasa ambaye anainuka na ako na usemi mkubwa sana. Na kuna wale ambao wako kule juu ambao hawataki kuona wanasiasa wanaoinuka, kwa sababu labda wanapoinuka watafanya kwamba ile siasa zao ziweze kufifia. So kuna mwanasiasa kama Babu Owino yafaa kwamba aombewe sana, maana maisha yake yako hatarini. Tunapotoka kwenye Babu Owino, kuna mtu anaitwa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna pia anafaa aombewe sana, kwa sababu pia anaonekana kwamba siasa zake zimeweza kuwatishia vigogo wengi ambao wako kule juu, ambao wanasemanga hao sisi ndio tunasema. Pia Edwin Sifuna anafaa kuwa au anafaa aombewe sana. Siasa hizi mwelekeo wake si mzuri sana, kwa sababu kuna wale wako pale juu, wale wanategemea damu ya watu ili kwamba waweze kunufaika, ili wazidi kukaa katika utawala. Na hakika tuiombee nchi ya Kenya, kwa sababu umwagikaji wa damu utakuwepo katika njia kubwa. Tuiombee sana Mungu aweze kuingilia kati ili jambo, na kama tuendelee hili janga tutashukuru Mungu, kwa sababu hakika ni dhahiri kwamba mambo ambayo yanaenda kutokea si mambo mazuri. Na unapoangalia kama saa hizi kipindi cha Krismasi, watu wanaelewa Krismasi hii kuanzia mwezi wa 12 unapoingia ni mwezi wa kutoa makafara, na unapotolewa makafara, nafikiri kuna wale ambao wanakuwa wako targeted kutolewa makafara, na tunapoona sasa tayari umeshaanza na umeanza tayari kutoa makafara. Naposema habari ya Jirongo, Jirongo si kwamba ni ajali ya kawaida.
Jirongo kuna mtu behind up, na yeye amekuwa kama kondoo wa kuchinjwa kwa sababu ya watu fulani kwenye uongozi. So Jirongo, tunapoangalia kwamba Jirongo kifo chake si kawaida, yeye amekuwa kama kondoo wa kuchinjwa kwa sababu ya maisha ya watu fulani, wana vigogo fulani, wanasiasa fulani pale katika mrengo wa kisiasa. Tunapoangalia sasa sana sana katika siasa za Western. Siasa za Western kuna watu wamekuwa wakijipiga kifua pale tangia kitambo. Tunapoona pale kujipiga kifua kwao ni kutumia damu ya Waluhya sana sana. Watu kama mtu kama Wetangula na Mudavadi, mnamjua Mudavadi vizuri sana. Wetangula na Mudavadi ni watu ambao wamekuwa wakijipiga kifua sana, na tumeona katika uongozi wao hatujaona lolote ambalo Waluhya wanaweza kujivunia katika hawa watu wawili. Ni watu ambao wameweka tu matumbo yao mbele, na wanapoweka matumbo yao mbele, naona kwamba sasa wanataka kutumia Waluhya wengine kama kondoo wa kuchinjwa kwa sababu ya nini? Ya kujinufaisha tu kisiasa, kusemekana kwamba hao ni vigogo, lakini hawana matunda yoyote. Ni kama tu ule mti ambao umepandwa mahali na hauna matunda, yani kuna matawi green lakini matunda yake hayaonekani. So unapoangalia mtu kama Mudavadi sana sana, na mimi napozungumza nazungumza mtanielewa vizuri. Mnapomwangalia kama Mudavadi katika siasa mahali pale yuko tu kama mtu ambaye hajielewi. Jambo la kwanza, mnajua kwamba Mudavadi kisa ambacho alinufaika kwa nini, kitu nini kimefanya Mudavadi afanikiwe. Mudavadi sana sana utajiri wake umetokana na makaburi na mambo ya kuuza makaburi pale. So unakuta kwa mtu anaonayo faida kwa sababu ya makaburi ni mtu ambaye kuna maroho ambaye amebeba maroho ambaye si mazuri sana. Na mtu ambaye amebeba maroho za kuzimu ni mtu anaweza fanya jambo lolote mbele katika nini ili kunufaisha mambo ya nini maisha yake. Na unajua kwamba ukisikia mtu kwamba anaweza uza kaburi na ajinufaishe, kwamba mtu kama huyo ni mtu anaweza fanya anything katika maisha yako. Na lazima mnielewe vizuri kwamba sasa kuna watu wanaojinufaisha sana katika siasa hizi za Kenya, sasa upande wa magharibi. Mmoja ni Mudavadi, mmoja ni Wetangula. Na mtu kama Wetangula nafikiria kwamba mikono yake, hata mikono yake unapoona kwamba ni mikono imejaa damu. Na mtu ambaye mikono imejaa damu, mtu ambaye amejaa laana tupu. Kwa hivyo tuna wale wawili ambao wamelaaniwa na wanahitaji maombi sana. Wanahitaji kwamba waende wafanyiwe maombi. Na hao ni Wetangula na Mudavadi. Laana yote Waluhya iko juu ya hawa watu. So wanahitaji maombi sana, tuombee hawa watu. Nafikiri na wakati wao wa kufika wa kupumzika nafikiri umefika. Ni vizuri sana tuwaombee waende wapumzike salama, wasipumzike na nini, na damu za watu katika mikono yao. Na watu napo najua kwamba mtu anapozeeka sana, mtu anapokuwa mzee, mimi naheshimu pia wazee, lakini najua kwamba mtu anapozeeka wakati mwingine akili inarudi kama mtoto mdogo. Wengine yale mambo ambao wanaota katika ndoto ndio wanakuja wanasema mchana, hayo yatatendeka, yatatendeka. Na Biblia inasema kwamba wazee wataota ndoto. Na unapoona sasa Mudavadi na Wetangula hii miaka ambayo amekaa katika uongozi tangu enzi za kina Moi, nafikiri ni wakati ambao ni wakati wao wa kuota. Na mara mingi wanapoongea unakutaka hawa watu wanaota ndoto, wanaona kama ni reality. Wana Mudavadi anaona kila wakati akiwa president. Naye nani Wetangula anaonanga akiwa kama msemaji wa Waluhya. Na hiyo ni ndoto peke yake. Na mtu ambapo anaota ndoto na anaifanya kuwa real, nafikiri kwamba mnaelewa miaka pia. Aha. Karibuni, karibuni kwa maswali yenu.
Labda swali la mwisho. Kuna baadhi ya watu ambao wanauliza kwamba ni nini kilifanyika kwamba ile basi ilikuwa imebeba watu kule, hatujaona mtu yeyote kutokea nje kusema kwamba hii ndio video na Jirongo aliweza kukufia hapa. Labda wewe kama mtumishi wa Mungu, maanake watu wanasema pia hizo ni vitu spiritual, wewe utasema vipi kuhusiana nayo?
Jambo la kwanza, hatujapatiwa macho ambayo hayaoni. Macho yetu yanaona vizuri, na katika macho ya roho hata kulingana na vile tunaombaga, na hakuna wakati mimi nimeshatabiri uongo ama kitu ambacho hakitimii ama hakipo. Basi ambayo imepigwa picha ni basi ambayo ilikuwa kwenye garage mahali, na unaona kwamba haina number plate, ni basi tu ambayo ilikuwa kitambo, basi mzee ya kitambo ambayo haiko barabarani, ambayo ilipigwa picha alafu ikisha ikawekwa kwamba ndiyo iligonga Jirongo.
Na jambo la kwanza unauliza kwa wale watu waliokuwa kwenye basi, watu 65, mbona hakuna hata mmoja aliyejitokeza kusema kwamba mimi nilikuwepo kwenye basi? Na ilionekana wala ni mizimu ilikuwa ndani ya basi, si watu. Na kama ni mizimu ilikuwa ndani ya basi, inaweza ilikuwa kwamba ilikuwa na mizimu, haikuwa na watu. Lakini kwa kawaida kwamba hiyo hakuna basi iliyokuwepo iliyofanya ajali na Jirongo. Jirongo tu ametolewa kama kondoo wa kafara kwa sababu tu za wanasiasa ambao wanataka kujinufaisha. Hakukuwepo na kitu kama hicho.